Niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Simon Nyakoro Sirro, uwepo wa ndugu yetu kamishna wa Jeshi la Polisi Dr. Musa Ali Musa, katibu mtendaji wa kituo cha kikanda na kudhibiti na kuzuia uzagaji wa silaha ndogo na nyepesi Luteni Jenerali Badruddin Elamin Abdigadir Mohamed, mwakilishi kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, meneja wa miradi kutoka RECSA ndugu Godfrey Bagonza, makamishna wote wa Jeshi la Polisi Tanzania, makamishna wote, wasaidizi wa makamishna, wawakilishi kutoka wizara ya kisekta, wawakilishi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama na mwakilishi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, bila kusahau viongozi wetu wa dini wote ambao wako hapa, wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, wanahabari wote, Mheshimiwa diwani, kiongozi wetu wa chama mwenezi Potipoti, waheshimiwa wenye viti wote ambao mko hapa na viongozi mbalimbali. Mimi anahudhuria kazi nyingine pale Ikulu na mimi nikaelekezwa nije kwanza hapa ndio niende Ikulu. Nisalimie kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya nitakayosema hapa nayazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na naomba niyasome kama jinsi ambavyo alivyoandika. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima wa afya njema kwa kuweza kukusanyika siku ya leo kwa ajili ya tukio hili la kihistoria la uteketezaji wa silaha haramu ambao umefanyika hapa jijini Dar es Salaam sambamba na kumbukumbu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Pia namshukuru Mungu kwa kuwasafirisha wageni wote kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukaribisha wewe binafsi pamoja na wageni wote katika mkoa wa Dar es Salaam ili kushuhudia tukio hili muhimu. Natambua kuwa baadhi ya wageni wetu wamesafiri umbali mrefu ili waweze kufika hapa na kushirikiana nasi siku hii ya leo. Karibuni sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Pia naishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali hafla hii kufanyika katika jiji la Dar es Salaam, ambapo yeye mkuu wa mkoa na viongozi wenzake wanaona wamepata fursa na heshima kubwa. Kupitia tukio hili, ni ukweli usiopingika kuwa wananchi wetu watajengewa uelewa wa kujua madhara ya silaha haramu katika jamii yetu na hivyo kuweza kupata ujasiri wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini kuwepo kwa usagaji wa silaha haramu. Na tayari tumeshaona ndugu yetu pale Wallace alivyozungumza, na hiyo inadhihirisha hii ni jambo baya, silaha zikienda katika mzunguko wa jamii yetu ya Tanzania. Lakini pia wananchi waliokuwa wanajihusisha na uhalifu wataamua kuacha uhalifu huo. Tanzania bila uhalifu inawezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu anasema kwamba ameambiwa kuwa kwa mara ya mwisho tukio hili lilifanyika pale gereza la Ukonga mwaka 2013 na hii ni mara ya nne zoezi kama hili kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia hafla hii kama chachu ya kuanza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua uhalifu na wahalifu wanaojihusisha na matumizi ya silaha kinyume na sheria. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa kama ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha kihalali na kwa sasa wamefariki, msiendelee kung'ang'ania kukaa na silaha hizo majumbani, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mnamiliki silaha hizo kinyume na sheria. Labda niongezee, nilikuwa nazungumza hapa na kamishna, mimi katika uzoefu wangu binafsi nilishaongoza moja ya wilaya na tukafanya zoezi la usajili wa silaha upya. Sasa kwenye eneo niliongoza ni utamaduni tu wa kawaida wao kumiliki silaha hizi za jadi, magobole. Kwa unakuta baba akifariki au mama akifariki, wanatoa urithi kwa silaha, ya anamiliki kisilaha. Kwa nilivyoona taifa, mkuu wa mkoa, naomba nisisitize sana kwamba silaha hizi mtu apewe urithi kumiliki silaha, na imekuwa na athari kubwa sana. Mheshimiwa anasema mnachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili silaha hizo ziweze kuchukuliwa na kuhifadhiwa wakati taratibu za mirathi zikiendelea. Baada ya kusema hayo, nimalizie tena kwa kuwakaribisha.
Small Arms, RECSA. I take this opportunity to thank the government of United Republic of Tanzania for inviting the RECSA Secretariat to witness this destruction event, which is very important. Important here in Tanzania to show the government is serious to keep peace and security.
Anashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukaribisha RECSA hapa nchini kushuhudia uharibifu wa silaha haramu na zilizozagaa.
And externally, very important to show the world how much Tanzania is committed to the international instruments.
Anasema ni jambo la muhimu sana kwa Tanzania kuishuhudia ulimwengu kwamba iko makini katika kupambana na silaha haramu.
Allow me, Honorable Chief Guest, to extend my sincere gratitude to the African Development Bank for fully funding this destruction event. And I sincerely appreciate the National Focal Point Assistant Commissioner of Police, Brenda Malinzi, and her entire team for organizing this important event.
Anaendelea kutoa shukurani kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo imefadhili zoezi zima hili, lakini kwa pekee anatoa shukurani kwa kamishna msaidizi wa polisi Renada Malinzi na timu yake kwa utendaji wao mahiri na mzuri katika kusimamia shughuli hii na zoezi hili zima.
Ladies and gentlemen, indeed the destruction of 5,000 firearms today demonstrate the seriousness of Tanzania takes in the implementation of the Nairobi Protocol and United Nations Program of Action and Silencing the Gun of African Union.
Anasema kitendo cha kuteketeza silaha 5,000, ingawa ni 5230, kitendo cha kuteketeza silaha 5230 ni kitendo kinachoonyesha umakini wa taifa hili la Tanzania katika kutekeleza ile Nairobi Protocol, lakini pia na taratibu na sheria za Umoja wa Mataifa.
RECSA highly regards the effort of United Republic of Tanzania to address the problem posed by small arms within its border. Tanzania was one of the first member states of RECSA to develop national action plan for management of arms.
Anashukuru sana nchi ya Tanzania kwa jinsi inavyoshiriki katika swala zima la kushughulikia tatizo hili la uzagaji wa silaha.
The reports received from the National Focal Point on Small Arms Control and Management are encouraging and show the commitment of Tanzania to undertake a holistic approach to addressing the problems posed by small arms.
Kinachoendelea kinathibitisha ni jinsi gani Tanzania inashiriki katika kupambana na tatizo hili.
The importance exercise of today builds on area destruction undertaken in the past in Morogoro and Kigoma, where RECSA participated fully.
RECSA walishiriki mazoezi yaliyotangulia pale Morogoro na Kigoma.
Allow me, our chief guest, to inform you that RECSA, with funding from U.S. government, has supported various interventions in the United Republic of Tanzania. RECSA Government has supported various interventions in the United Republic of Tanzania.
RECSA kwa ufadhili wa serikali ya Marekani imekuwa ikiendelea kusapoti mazoezi kama haya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namely, construction of four permanent armories in Dar es Salaam, Zanzibar, Moshi, and Dodoma.
Imeweza kufadhili ujenzi wa armories nne, moja ikiwa Dar es Salaam, moja Zanzibar, mwingine Moshi na nyingine Dodoma.
Provision of 450 steel arms boxes for safe transport.
Na pia imeweza kusaidia upatikanaji wa maboksi mbalimbali kwa ajili ya utunzaji wa silaha.
And again, gun racks for the four permanent armories.
Pamoja na vifaa vya kutunzia silaha katika armory.
Again, the same project trained 190 selected participants from the police in the weapon and ammunition management.
Pia wameweza kutoa mafunzo kwa askari kadhaa kama alivyotaja idadi mia moja na
Also, profession
450 katika swala la utunzaji wa silaha.
or more Or marking machine to support firearms marking, among others.
Pia wameweza kutoa mashine kwa ajili ya kuweka alama kwenye silaha.
In a special way, allow me to congratulate Tanzania Police Force for the good work they have done in marking their firearms.
Kwa njia ya kipekee anatoa pongezi nyingi kwa Jeshi la Polisi Tanzania katika zoezi zima la utiaji wa alama katika silaha.
And I hope they continue to finish with defense arms.
Na anatarajia kwamba haya yote yataendelea katika defense arms, katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Our other member states have also been active in ensuring the obsolete surplus collected small arms and ammunition are disposed appropriately. I'm happy to inform you that RECSA, under the flagship of African Union Silencing the Gun Initiative, has continued the work of September Amnesty Month.
RECSA itaendelea na imekuwa ikiendelea na kusapoti mazoezi kama haya.
And RECSA implemented September Amnesty Month in 14 countries. Those countries expressed their interest for September Amnesty Month. I hope Tanzania will be in the next year.
Anategemea mwezi mwaka kesho Tanzania itashiriki katika amnesty hii.
As I can conclude, I sincerely appreciate the government of the United Republic of Tanzania through the Ministry of the United Republic of Tanzania in its fighting against small arms and light weapon proliferation. Ahsanti suna, shukran, wassalamu alaikum.
Anaipongeza serikali ya Tanzania, jeshi la polisi kwa kupambana na uzagaaji wa hizi silaha haramu. Hili la mwisho na mimi
Silaha haramu.
Shukrani.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Ramadhani Kailima, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amemwakilisha Mkuu wa Mkoa, bahati amedharurika, ameondoka. Mheshimiwa Luteni General Badad Muhammad, Katibu Mtendaji wa Kituo cha Kikanda cha Kudhibiti na Kuzuia Uzagaaji wa Silaha Ndogo na Nyepesi, Ndugu Godfrey Boganza ambaye ni meneja wa mradi kutoka ARESCA, makamishna na manaibu makamishna wa Jeshi la Polisi, maafisa wa ndogo na nyepesi ni Suala la dunia nzima, sio la Tanzania peke yake, ambapo nchi mbalimbali zimeungana na kusaini makubaliano ya kikanda na kimataifa katika kupambana na suala zima la uzagaaji wa silaha haramu. Tanzania kwa upande wake ilisaini na kuridhia mikataba mbalimbali ya kitaifa na kikanda, ambapo mwaka 2001 ilisaini mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na kuzuia biashara haramu za silaha. Lakini aidha mwaka 2004 ilisaini mkataba wa nchi za maziwa makuu ya pembe ya Afrika uitwao Itifaki ya Nairobi, kwa maana ya Nairobi Protocol. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa itifaki ya Nairobi kuhusu nchi za maziwa makuu na pembe ya Afrika unasimamiwa na Secretariat ya kituo cha kikanda kama nilivyosema hapo cha RESCA, ambacho kazi yake ni kuratibu uratibu wa kuzagaa wa silaha ndogo ndogo na nyepesi, ambazo ofisi zake zipo Nairobi nchini Kenya. Katika aya ya 8 ya protokoli hiyo na ya 9 ya mkataba huo inaeleza kuwa nchi wanachama wa RESCA zitahakikisha kuwa silaha haramu zinaondoshwa kwa njia ya kuziteketeza, zoezi ambalo kama leo tunatarajia kulifanya. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 kifungu cha 57 na kifungu cha 72 1M na kanuni za mwaka 2016 aya ya 27 kwamba utafanywa kwa uwazi ili umma wa Tanzania uweze kushuhudia madhara yatokanayo na uzagaaji wa silaha haramu. Nafikiri ndio zoezi ambalo tunalolifanya, mashuhuda wameeleza, na leo itaonyesha ni dhahiri kwamba Tanzania sasa inatekeleza haya ambayo yaliyoelezwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni matokeo ya operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu ambazo zilifanyika kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kati ya mwaka 2018 hadi Oktoba 2021. Na mchanganuo wa silaha hizo ni kama hivi ufuatavyo. Magobore ni 3724, rifle 573, pistol 20, G3 1, AK47 111, SAR 5, shotgun 789 na FN 7. Kutokana na takwimu hizi utaona kwamba asilimia 71.2 ya silaha zote zitakazoteketezwa ni magobore ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yakitumika katika uhalifu wa uwindaji wa haramu. Kwa maana hiyo, kwa kiwango kikubwa silaha hizi zimekuwa zikitumika ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii basi hauendi vizuri, kwa sababu ukishaua wanyama, ukishakuwa na uwindaji wa wanyama haramu kwa kiwango kikubwa, unaharibu hasa wanyama wale ambao wanaotegemewa katika shughuli nzima za kiuchumi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi huu wa uteketezaji wa silaha umegharamiwa kwa kiwango kikubwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kumshukuru Katibu Mtendaji wa Kituo cha Kikanda cha Kuratibu na Kuzuia Uzagaaji wa Silaha Ndogo Ndogo na Nyepesi katika ukanda wa nchi za Maziwa Makuu na Pembe za Afrika na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo, kwa kuwatafuta wafadhili wa kutekeleza mradi ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Lakini pia nichukue fursa hii Kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa maana ya African Development Bank kwa kukubali kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2003 hadi 2017 jumla ya silaha 32,988 ziliteketezwa, ambapo silaha asilimia 80 ya silaha hizo zilitengenezwa kienyeji. Kwa mara ya mwisho mradi kama huu ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017, ambapo jumla ya silaha 5,608 ziliteketezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Jeshi la Polisi litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2010 hadi 2017 kituo cha kikanda cha kuratibu na kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo na nyepesi kilitekeleza miradi mbalimbali hapa Tanzania kwa kuendesha mafunzo kwa askari wetu ya utunzaji wa silaha pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali ya utunzaji wa silaha kwa gharama ya dola za Kimarekani 520,000, fedha ambazo zilifadhiliwa na serikali ya Marekani. Jeshi la Polisi litaendelea kusimamia miradi mbalimbali ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimalizie kwa yale maneno ambayo niliyotumwa na afande IGP niyaseme kwa kuwashukuru tena wawakilishi kutoka Benki ya Afrika, African Development Bank, kwa ufadhili mliotupa kupitia RESCA kwa ajili ya kutekeleza mradi tunaoshuhudia siku ya leo. Pia nimshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Afande General Venance Salvatory Mabeyo kwa kukubali uwanja huu kutumika kwa ajili ya tukio hili la uteketezaji wa silaha. Sasa yale ya kwangu madogo, mimi kwanza nawashukuru nyote, lakini kwa nafasi ya pekee nawashukuru vile vikundi vya ulinzi na ulinzi shirikishi ambapo na leo hapa vimeshiriki pamoja na wananchi wengine. Kwangu mimi, kwa sababu ni kamishna wa polisi jamii, ambapo ni kiungo kati ya jeshi la polisi na wananchi, sina budi niwashukuru wananchi hao kwanza kwa kushiriki, lakini la pili kwa kuona umuhimu wa kushiriki katika tukio la namna hii ambalo ni tukio muhimu. Ni imani yangu viongozi wa dini waliokuwepo na wananchi wengine wataendelea kutusaidia kwa nafasi walizokuwa nazo katika kupambana na matokeo kama haya, hasa ya silaha iliyokuwemo ambayo watu hawamiliki. Nasema hivyo kwa sababu wao wana nafasi yao kama viongozi wa dini na kama viongozi wengine au kama wananchi wengine waliokuwepo. Tukiyasemea haya katika maeneo mbalimbali ambayo tunapata nafasi, basi tutakuwa sio kama wataweza kutuunga mkono jeshi la polisi peke yetu, lakini hakika watakuwa watamuunga mkono hata Mheshimiwa Waziri ambaye amelivalia njuga hili na alitoa agizo hizi silaha ziweze kukushanywa katika mwezi uliopita. Kwa hivyo na wao wakitusaidia hili litaweza, na si kutusaidia, lakini kutekeleza yale majukumu ambayo wao wanayo. Lakini particularly ni washukuru vikundi vya ulinzi shirikishi ambapo na wao wakishiriki katika mazoezi kama haya, basi yataweza kutusaidia sana, kwa sababu wao ndio wanatusaidia katika maeneo, na kwa sababu tunajua wao ndio wapo chini ya watendaji kata na viongozi wengine wa serikali waliokuwa kule chini. Mazoezi kama haya yatatufikisha pahala pazuri. Wametusaidia sana katika kuiweka nchi hii iwe shwari, na naamini tukielekeza nguvu zetu katika mambo kama haya mengine, basi nchi hii itaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana ujio wako na nikushukuru zaidi kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awi! Awi! Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, Waheshimiwa wageni waalikwa kutoka nchini Kenya pamoja na maafisa wa Jeshi la Polisi nchini kupitia wizara yetu ya Mambo ya Ndani, waheshimiwa makamishna, viongozi, kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoiendesha nchi salama akishirikiana na jeshi letu la polisi nchini chini ya wizara yako. Lakini pia nitumie jukwaa hili kulipongeza Jeshi la Polisi Tanzania chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa jinsi sisi wananchi na raia tunavyoishi kwa amani na mali zetu, hususani wanakuwa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndiyo kimeitengeneza serikali. Lakini jukwaa hili pia nitumie kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jana alivyosimamia shughuli ya sherehe zetu za uhuru mwanzo mpaka mwisho, na nyinyi kama waandishi wa habari na wananchi wenzangu mnaona kwenye vyombo vya habari amewapa tunzo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanaifanya kwa taifa hili. Lakini kubwa na la msingi ni kupongeza sana Katibu Mkuu kwa hili zoezi unaloliendesha. Sasa unaenda kutufanya sisi wanasiasa na wananchi tutembee kifua mbele tukiliamini jeshi la polisi, hususani kamanda wangu Muliro pamoja na mkuu wa polisi wa Kinondoni na mkuu wangu wa kituo cha polisi Kawe. Maisha ya Watanzania yanahitaji usalama, na usalama utapatikana kama tutaonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuwafichua wale wahalifu ambao leo jeshi linasoma zile silaha, lakini tutambue kwenye majumba tuliyotoka bado watu baadhi wanazo. Tutumie fursa hiyo kuhakikisha tunazitoa taarifa na kulipa ushirikiano jeshi la polisi. CCM oye! Mama Samia oye! Katibu Mkuu oye! Asante sana mtu na nusu, Katibu Mkuu wa Wizara.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene Mbunge, ambaye nitazungumza kwa niaba yake, lakini nianze kwa kusema naleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli tunampongeza na ambaye ndiye ameridhia na kutoa kibali cha kufanya zoezi la uteketezaji wa silaha. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wageni wetu ambao wamesafiri kutoka mbali kwa ajili ya kushiriki nasi. Suala la ulinzi na usalama ni la muhimu katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwani pasipokuwa na usalama watu hawawezi kutulia na kushiriki katika kazi za uzalishaji mali kwa lengo la kujipatia kipato. Silaha haramu zinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuvuruga. Hivyo leo tunaposhuhudia mapambano dhidi ya silaha haramu, hii ni hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa raia wanaendelea kustawi. Wadau wetu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani African Development Bank, kwa kutupa msaada wa kuteketeza silaha haramu zipatazo 5230 ambazo zimetokana na operesheni mbalimbali zilizofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kipindi cha kuanzia Januari mwaka 2018 hadi Oktoba mwaka huu 2021. Silaha mali za taifa. Nitumie pia fursa hii kumshukuru Katibu Mtendaji wa Kituo cha Kikanda cha Kuratibu na Kuzuia Uzagaaji wa Silaha Ndogo na Nyepesi katika ukanda wa nchi za Maziwa Makuu na Pembe ya Afrika kwa jitihada zinazofanywa kuwatafuta wadau au wafadhili wa miradi mbalimbali kwa lengo la kupambana dhidi ya uzagaaji wa silaha, namna ambavyo Tanzania ilivyonufaika na miradi mbalimbali inayolenga kuwajengea uwezo askari wetu katika kusimamia utunzaji salama wa silaha pamoja na kuimarisha miundombinu ya utunzaji wa silaha. Hivyo, kutokana na kazi nzuri inayofanywa na kituo hiki cha kikanda, naahidi kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kutoa ada za michango ya mwaka ili kuiwezesha Secretariat kutimiza majukumu yake kikamilifu. Uzagaaji wa silaha haramu hutishia demokrasia na maendeleo ya nchi. Silaha haramu husababisha migogoro, mauaji, ukatili wa kijinsia na makosa mengine makubwa. Tukiwa tunafunga maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, nikumbushe tu kuwa silaha zimekuwa zikitumika katika kutekeleza pia ukatili wa kijinsia. Hivyo tunapaswa kuzifichua ili kukomesha ukatili huu. Serikali ya Tanzania itahakikisha kuwa inasimamia hali ya usalama wa nchi na watu wake kwa kuzingatia kuwa utawala bora ni njia ya kuhakikisha kukua kwa uchumi. Nichukue nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kufanikiwa kukusanya silaha hizo haramu ambayo silaha 2628 zilipokelewa na Jeshi la Polisi kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori, yani TAWA. Na ndio maana nichukue fursa hii tena kukupongeza mwakilishi wa TAWA kwa kazi hiyo nzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa sababu wameshiriki kikamilifu katika mapambano haya tunayosema ya kupinga uzagaaji silaha haramu ambazo zingeweza kuathiri kwa kiasi kikubwa usalama wa wananchi na rasilimali za taifa letu. Tanzania itaendelea kushirikiana na taasisi za kikanda na kimataifa katika kutekeleza makubaliano ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ambayo nchi yetu imesaini na kuridhia. Makubaliano hayo ni kama vile mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na biashara ya silaha haramu wa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2001, Itifaki ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2001, Tamko la Bamako katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu barani Afrika la tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2001, Itifaki ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2001, Itifaki ya Nairobi ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2004 na makubaliano ya Umoja wa Afrika katika suala la usalimishaji wa silaha kwa hiari kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2030. Mwezi uliopita, mwezi wa Novemba mwaka 2021, serikali ilitangaza usalimishaji wa silaha kwa hiari ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya Umoja wa Afrika, ambapo jumla ya silaha haramu 228 zilisalimishwa kwa mchanganuo wa bastola zipatazo 5, magobole 174, shotgun 38, rifles 10 na AK 47 moja. Baadhi ya wananchi walitumia fursa hiyo ya msamaha wa usalimishaji wa silaha kwa hiari. Serikali imelielekeza Jeshi la Polisi kuendesha misako ili kuwabaini na kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Silaha zilizosalimishwa kupitia mpango huu wa Umoja wa Afrika wa usalimishaji wa silaha zitaandaliwa kwa ajili ya kuteketezwa. Tukio hili la leo la uteketezaji wa silaha haramu linafanyika kwa uwazi ili wananchi waweze kushuhudia madhara yatokanayo na kutenda uhalifu, hususan uhalifu wa kutumia silaha za moto. Naamini kuwa wananchi mtatoa ushirikiano mkubwa kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Nimeambiwa kuwa vyuma vitakavyotokana na uteketezaji wa silaha vitayeyushwa ili kusiwe na uwezekano wa kifaa chochote Kutumika tena kwa namna yoyote ile. Pia ni waase wale wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia silaha waache mara moja, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wageni wetu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na wageni wetu kutoka RECSA kwa msaada mliotupatia. Niwatakie safari njema mtakapokuwa mnarejea mlikotoka, na msisite kuendelea kutusaidia katika miradi ya kupambana na uzagaaji.